Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo, neema na iwe kwako na amani na rehema zitokazo kwa Mungu wetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Kwanza kabisa, Mungu akubariki wewe unayesikiliza mahubiri haya, uliyechukua muda wako sasa hivi kusikiliza mahubiri haya. Mungu akutazame, Mungu akubariki popote ulipo, aibariki familia yako, kwa kuwa Mungu anafurahia wewe unaposikiliza mahubiri matakatifu kwa ajili ya faida ya Yesu Kristo aliyekufia msalabani. Yeye ni Bwana wetu aliyetufia kwa damu yake akatufanya kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo anafurahi anapoona wewe unasikiliza neno lake kwa ajili ya uzima wa roho yako na roho yangu. Basi Mungu asiache kukubariki kwa kila hitaji unapomwomba kusikie, kwa sababu tu unalipenda jina lake, unalipenda neno lake. Basi tusome neno la Mungu tuweze kuelewa na hata tuanze sasa pamoja. Tunasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 25 kuanzia mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukia chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaficha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kukusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoza riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Tumesoma mpaka mstari wa 30. Wakristo wenzangu, wacha Mungu, kwanza kabisa kila mtu anatakiwa kutambua Kwamba Mungu anaupenda ulimwengu na hata akatoa nafsi yake kutukomboa ili turudi tuwe watoto wa Mungu. Akautoa uhai wake ili sisi tukombolewe, tutoke chini ya minyololo ya shetani ibilisi, chini ya minyololo ya dhambi na mauti. Kwa mauti yake akatupatanisha na Mungu Baba yake, ili sisi tuwe wana wa Mungu watakatifu kama malaika walioko mbinguni. Na sasa tunamwabudu Mungu katika hali ya utakatifu. Lakini utakatifu huo sio kwa matendo yetu, bali kwa matendo ya Yesu Kristo kutufia msalabani. Kwa damu yake tumefanywa kuwa wenye haki. Wakristo wanatakiwa kujua thamani ya upendo wa Mungu kwa wanadamu. Kwa hiyo kama unajua Mungu alitufia akatukomboa, hapo hutakiwi kuwa mlegevu, hutakiwi kuleta utani, hutakiwi kuruhusu mtu akuhubirie mambo ya ajabu ya dunia hii. Aache kukuhubiria neno la kweli ambalo Mungu ametupa sisi, na akitaka tuwe nalo siku zote, tule hilo, tushibe hilo, ndani ya mioyo yetu liandikwe hilo, tulikumbuke hilo siku na mchana. Usiruhusu moyo wako uingizwe mafundisho ya dunia ambayo hayakukukomboa wewe. Ni ibilisi shetani mitego yake, ana watumishi wengi. Mkristo, usiruhusu mtu akuburuze. Mtu anajiita mtumishi wa Mungu na anakuhubiria mambo ya dunia, ogopa, kwa sababu Kristo alikufia wewe. Kwa hiyo mpende Yesu Kristo zaidi kuliko kitu chochote. Unatakiwa kumpenda Mungu zaidi kuliko dunia. Tuliumbwa bure, tunaishi bure, tumwabudu Mungu kwa ajili ya uzima wa milele. Usiruhusu. Duniani kwa sasa kumechafuka, dunia imechafuka. Usifikirie tuko katika hali ya amani sana. Dunia imechafuka kwa sababu Ibilisi ana watumishi wengi ulimwenguni kote. Watumishi hawa ni maadui wa Yesu Kristo. Wanafundisha mafundisho ya kuzimu, wanateka maelfu na maelfu ya watu wa Kristo wanaomtafuta Kristo, wanawatelemshia kuzimu, wakiwafundisha mafundisho ambayo siyo injili ya Yesu Kristo. Watumishi hawa ni majambazi makubwa, ni majambazi wa kiroho, ni maadui wa Yesu Kristo, ni maadui wa neno la Mungu, ni adui wa uzima, ni adui wa roho yako. Hawakupendi wewe, wanakuchukia na wanafanya kazi ya kuangamiza roho yako. Siku ya mwisho uonekane umekuwa Mkristo bure na motoni unaenda. Tuwe makini sana. Ninaomba wakati huu sikiliza hili neno, alafu chukua hatua. Usiruhusu roho yako iangamizwe na watu wa dunia hii waliotumwa na Ibilisi. Mungu akubariki. Yesu Kristo Bwana wetu anatufundisha hili neno. Anasema ufalme wa Mungu umefanana na mtu huyu aliyefanya biashara na watumishi wake. Akitaka kusafiri, akawaita watumishi wake, akawakabidhi mali zake. Mmoja akampa talanta 5, akamgawia talanta 5, akamwambia fanya biashara, nitakaporudi nahitaji faida, niikute faida, niikute pesa yangu, niikute hiyo talanta zangu 5 na faida yake. Na wa pili akamwita akampa talanta 2, akamwambia fanya biashara mpaka nitakaporudi, ninaondoka, lakini nitakaporudi niikute talanta zangu 2 na faida yake. Na watatu akamwita akampa talanta 1, akamwambia fanya biashara, nikirudi nikute fedha yangu na faida yake. Alafu kisha huyu mtu akasafiri akaondoka zake. Huyu Huyu wa kwanza aliyepewa talanta 5 akaenda kufanya biashara akapata faida nyingine talanta 5. Kwa hiyo ana talanta 10. Amefanya biashara kwa utiifu mkubwa. Na huyu wa pili akaenda akafanya biashara akapata talanta zingine 2. Kwa hiyo akawa nazo 4. Na huyu wa tatu akachukua talanta ya bwana wake akaifukia chini ya ardhi. Kwa hiyo alipoifukia chini ya ardhi haikuzaa faida kwa bwana wake, haikuleta faida hata moja kwa bwana wake. Na mwisho, kwa ghafla, muda wasiojua wao, huyu bwana wao akarudi, akawaita wote kufanya hesabu. Nilikupa talanta 5, iko wapi faida yangu? Huyu mtu mtumishi huyu akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta 5 zingine hizi nilizopata faida. Bwana wake akafurahi, akamwambia, safi, mtumishi mwema, mwaminifu, mtiifu. Sasa furahi na bwana wako, ingia katika raha ya bwana wako. Wewe ni mwema, nitakuweka katika mambo mengi, kwa sababu umekuwa mwaminifu katika haya machache. Sasa ninakuweka uwe katika mambo mengi zaidi, utanipa faida zaidi. Ingia katika raha ya bwana wako. Na yule wa pili akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, talanta 2. Tazama talanta 2 zingine hizi hapa nilizopata faida. Akamwambia, mtumwa mwema, mwaminifu, mtiifu kwa bwana wako. Sasa ingia katika raha ya bwana wako. Umekuwa mwaminifu katika haya machache, sasa nitakuweka katika mengi. Na akaja yule watatu aliyepewa talanta 1. Huyu akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 1, lakini mimi niliogopa, nikaichukua talanta yako, fedha yako, nikaifukia chini ya ardhi, nikijua wewe unaweza kufanya lolote. Wewe unavuna hata mahali ulipo hujapanda. Wewe unakusanya mahali ambapo hata hujatawanya, mahali sio pako, unaweza kufanya lolote. Kwa hiyo nilichukua hii fedha yako nikakuhifadhia kwenye ardhi. Kwa hiyo talanta yako moja ulionipa ni hii hapa. Bwana wake akamwambia, wewe ni mtumwa mbaya usiyefaa, huna adabu, huna hofu na Mungu. Kama unajua wewe mimi ni mkuu kuliko kila kitu, naweza kufanya lolote lile ninalotaka. Kama kweli unajua ninaweza kufanya lolote ninalotaka mimi, basi ulitakiwa kufanya hata hili nililokuamuru. Ningepata fedha yangu na faida yake. Ikiwa unajua kabisa kwamba mimi ninaweza kufanya lolote ninalotaka, hakuna mtu wa kuzuia, basi ulitakiwa kufanya hili nililokuamuru. Ungefanya biashara kwa talanta yangu niliyokukabidhi, ningepata na faida kama ninavyotaka. Sasa mnyang'anyeni hii, akanyang'anywa. Alafu mfungeni mkamtume katika giza la milele, huko kutakuwa kilio na kusaga meno. Ndugu yangu wa Kristo, hii ni hekima ya Mungu na hii ndiyo Injili takatifu ya Mungu. Ni kwa ajili yetu, ni siri ya maandiko matakatifu kwa ajili yetu. Tunahitaji Roho Mtakatifu kumwelewa Yesu Kristo. Ndiyo maana alisema hamwezi kuelewa yote sasa, lakini Baba atamtuma Roho Mtakatifu, huyo atawafundisha na kuwakumbusha yote niliyoyasema, yote niliyowafundisha. Hii ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Maandiko haya matakatifu Bwana wetu Yesu Kristo anasema ni kana kwamba hadithi fulani, lakini ni maandiko matakatifu na ni mafumbo ya Mungu, hekima na ufahamu wa Mungu kwa ajili ya kanisa lake. Maandiko haya matakatifu yana maana gani? Huyu mtu mkuu, huyu bwana aliyetaka kusafiri na akarudi kutaka kuona faida kwa watumishi wake, huyu mtu ndiyo Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Alipokuja duniani Akatukomboa kwa damu yake, akatuweka, akachagua watumishi wa kufanya kazi yake, akasema ninakwenda kisha nitarudi, ninarudi kuja kuwachukua. Sasa atarudi siku ya mwisho. Hapa anaposema kwamba nitarudi na aliporudi, hii inamaanisha, inawakilisha siku ya mwisho, siku ya hukumu, siku ya Bwana wetu Yesu Kristo atakapokusanya mataifa yote ya ulimwengu na watu wote na kutaka kujua ni nani aliyemcha, ni nani aliyemwabudu, ni nani aliyemwamini, ni nani aliye na damu yake, aliye na imani katika mwili na damu yake. Atataka kujua mmoja mmoja. Hiyo ndiyo siku ya mwisho. Lakini hawa watumishi watatu aliyowapa talanta zao, talanta zake ni wakina nani? Hawa ndiyo watumishi walioko ulimwenguni kote, wachungaji, wainjilisti, manabii na mitume, walimu, maaskofu. Kila mtu anayesema mimi ni mtumishi wa Yesu Kristo anawakilishwa na hawa watatu watumishi wa huyu Bwana. Na hiyo fedha aliyowapa, hizo talanta alizowapa zinawakilisha neno la Injili la Yesu Kristo. Hilo ndiyo neno la Mungu ambalo Yesu Kristo amewakabidhi watumishi wake. Enendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkawafundishe yote niliyowafundisha na yote niliyowaamuru. Hii ndiyo talanta aliyowapa watumishi wake. Anataka faida. Enendeni ulimwenguni kote, kama alivyosema katika Marko kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, na kila aaminiye akabatizwe kwa jina langu, naye ataokoka. Katika Yohana anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa enendeni ulimwenguni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha yote niliyowafundisha na kuamuru ninyi, na mimi niko pamoja nanyi. Watu wanatakiwa kuelewa hili. Kwa hiyo zile talanta tano ni neno takatifu, neno la Mungu, neno la Yesu Kristo, Injili takatifu. Na kule kwenda kufanya biashara haina maana ni biashara ya dunia. Kwenda kufanya biashara hii inamaanisha kwenda kuhubiri Injili ulimwenguni kote, kuhubiri Injili ya kweli, neno la Mungu lifike kila mahali katika ulimwengu wote, katika kila taifa, kila jamii, kila lugha na kila kabila. Huko ndiko kufanya biashara, na biashara hii ilete faida sio kwa huyu mtumwa, ilete faida kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu, mtu anatakiwa kuelewa Mungu ni roho. Yesu Kristo ni roho, sio mwanadamu. Kwa hiyo kama Mungu wetu ni roho, sio mwanadamu, neno la Mungu, neno la Yesu Kristo ni roho, kama alivyosema yeye mwenyewe akasema, maneno haya niliyowaambia ni roho, mwili haufai kitu, bali maneno haya ninayowafundisha na kuwapa ni roho, roho itiayo uzima. Kwa hiyo neno la Yesu Kristo ni roho kwa ajili ya roho za wanadamu, kwamba neno hili likihubiriwa ulimwenguni kote, kwa kuwa neno hili ni roho, basi neno hili kwa kila atakayelipokea linaleta faida kwa Yesu Kristo, kwamba roho za wanadamu zinakombolewa kwa hilo neno la roho. Kwa hiyo neno la Yesu Kristo ni kwa ajili ya uzima wa roho wa milele wa kila mwanadamu. Roho za kila mwenye mwili ziokolewe kwa neno la Yesu Kristo, ili watu wote wawe mali ya Yesu Kristo aliyewafia msalabani. Kwa hiyo Mungu ni roho, neno lake ni roho kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu, yani roho za wanadamu zote kuurithi uzima wa milele.
Hawa wote wawe mali ya Yesu Kristo Bwana wetu, aliyetuumba, aliyetufia msalabani kwa ajili ya uzima wa milele. Watu wanatakiwa kuelewa hili. Lakini kuna hatari kubwa Bwana wetu Yesu Kristo anatueleza. Hatari kubwa katika hawa watumishi watatu wamegawanyika. Hawa watumishi watatu wamegawanyika makundi mawili tofauti. Kundi la kwanza ni hawa wawili, watumishi wawili, huyu aliyepewa talanta 5 na huyu aliyepewa talanta 2. Hili ni kundi la kwanza. Hawa wanafanya biashara ya bwana wao, ni biashara ya roho. Hawa wanafanya biashara ya roho kwa sababu neno waliokabidhiwa na bwana wao ni neno la roho kwa ajili ya roho. Hawa ni watumishi waaminifu wa Yesu Kristo Bwana wetu ulimwenguni kote. Hawa wanafanya biashara takatifu, wana kitu kimoja tu, wana neno la Mungu kwa ajili ya kuokoa watu wawe mali ya Yesu Kristo ulimwenguni kote. Kwa hiyo wanachowaza ni kuhubiri tu kwa habari ya roho, ili roho zote ziokolewe ziwe mali ya Yesu Kristo. Hawafikirii kwa habari ya kitu kingine, wanafikiria kufanya biashara ya roho, yani kuhubiri injili ya kweli iletayo wokovu kwa kila mwanadamu, roho yake iwe mali ya Yesu Kristo, watu wote wawe mali ya Yesu Kristo. Hawa ni watumishi waaminifu. Kwa hiyo kundi hili la hawa watu wawili waliofanya biashara ulimwenguni wakaleta faida ni Wakristo watumishi wa kweli waaminifu wanaotafuta vya Kristo, hawatafuti vya kwake, wanatafuta mali na faida ya Yesu Kristo kwa habari ya roho za wanadamu. Kwa hiyo wanahubiri injili ulimwenguni kote wakiwa waaminifu, kama Paulo, kama Petro, kama Mathayo, kama Filipo, kama Andrea, kama Yakobo. Wanatafuta mali za Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo wanafanya biashara takatifu, hawaangalii mambo mengine, wanawaza kwa habari ya roho, wanahubiri kwa habari ya roho, wanahubiri mambo matakatifu kwa ajili ya uzima wa milele. Hawawazi kitu kingine. Lakini liko kundi lingine ulimwenguni linawakilishwa na huyu aliyepewa talanta moja. Huyu anafanya biashara ya mwili. Kwa nini? Kuifukia chini talanta ya bwana wake, chini ya ardhi, chini ya udongo. Udongo unamaanisha mwili, unawakilisha mwili. Mwanadamu ameumbwa kwa udongo. Mwanadamu ni udongo, ameumbwa kwa udongo, mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo huyu mtu akachukua neno la Mungu akalifukia chini ya ardhi. Hii inamaanisha nini? Amekuwa mtumishi wa Bwana, ndiyo, anaonekana ni mtumishi, anaonekana ni mchungaji, anaonekana ni nabii, anaonekana ni mtume, anaonekana ni mwalimu, anaonekana ni askofu, anaonekana ni mtumishi wa Mungu, anahubiri ulimwenguni kote, lakini analifukia neno la Bwana wetu Yesu Kristo chini ya ardhi. Huyu anahubiri mambo ya mwili ambayo hayaleti faida kwa Yesu Kristo, hayaokoi roho. Yeye anajiita ni mchungaji, ndiyo anajiita mtumishi wa Mungu, ametumwa na Yesu Kristo, lakini huyu ni fisadi. Huyu ni mtumishi mbaya, yuko ulimwenguni. Huyu ni mpinga Kristo. Huyu hana adabu, kwa sababu anahubiri mambo ya mwili yasiyookoa roho. Ameligeuza neno la Yesu Kristo. Sasa badala ya kuhubiri kwa ajili ya uzima wa roho za wanadamu, anahubiri mambo ya mwili yanayoleta faida kwake yeye mwenyewe, wala hayampi faida Yesu Kristo Bwana wetu aliyetufia msalabani, aliyemwaga damu yake kwa ajili yetu, akataka tuhubiri mwili na damu yake, tuhubiri mauti yake, mtu aamini katika mwili na damu yake, aokoe roho zake, awe mali ya Mungu. Sasa wanahubiri mambo ya mwili, ya fedha na mali, kuoa na kuolewa, majumba na magari. Sasa wanajipatia faida wao, Yesu Kristo anapata hasara. Wanalitumia jina la Yesu Kristo kwamba wao wametumwa na Yesu Kristo, lakini wanahubiri mambo ya udongo, mambo ya mwili. Sasa neno la Mungu wamelifukia chini ya ardhi, chini ya udongo, maanake wanahubiri mambo ya mwili. Hawa wanafanya biashara ya mwili.
Wanachofikiria, wanafikiria mambo ya mwilini, mambo ya mwili tu. Hawawezi kufikiria mambo ya roho kwa sababu wamekwisha kuasi. Wametamani kuwa na vitu vyao wenyewe na Yesu Kristo apate hasara. Sasa wanahubiri mambo ya mwili, Kristo apate faida hata moja, kwa sababu mwili haufai kitu, bali roho. Huyu anawakilisha watumishi wote waasi, watumishi mafisadi wanaohubiri fedha na mali, mambo ya majumba na magari ya dunia hii. Wanahubiri utajiri wa dunia, wanafukia neno la Mungu chini ya udongo. Mambo haya yanasema kwa mifano, ni hekima ya Mungu. Wakristo tunatakiwa kujua huyu ni mtumishi, yuko ulimwenguni, hatafuti vya Kristo, anatafuta vya kwake. Kwa hiyo wanawaza mambo ya mwili tu, wanafikiri mambo ya mwili tu, wanafuata mambo ya mwili tu. Mwili, nia ya mwili ni mauti na nia ya roho ni uzima. Maandiko yanasema hivi. Mtume Paulo anasema waufuatao mwili wanafikiri mambo ya mwili tu, na waufuatao roho wanafikiri mambo ya roho. Kwa sababu nia ya mwili ni mauti na nia ya roho ni uzima wa milele. Tusome mara moja zaidi katika kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 8 mstari kuanzia wa 5. Neno la Mungu nasema hivi: kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo roho huyafikiri mambo ya roho. Mstari wa 6, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima wa milele. Hawa watumishi walioichukua neno la Mungu na kulitia chini ya ardhi, hawa ndio wanaohubiri mambo ya mwili, wanahubiri mambo ya udongo, hayaleti faida kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hayawafanyi haya mambo wanayohubiri yawafanye watu wageuke wawe wacha Mungu, wawe wana wa Mungu, wawe watakatifu, wenye haki, wenye uzima wa milele, kwa sababu wanachokihubiri ni mambo ya mwili. Mwili haufai kitu, nia ya mwili ni mauti. Kwa hiyo wanawahubiria mauti. Wana neno la Mungu, lakini hawahubiri kwa habari ya roho. Wanahubiri kwa habari ya mwili ili kuwafanya watu wengi wamiliki mauti ya milele. Hawa ni watumishi waasi wabaya sana, wako ulimwenguni kote, wametapakaa. Ndio maana tunasema dunia iko katika hatari kubwa, na Bwana wetu Yesu Kristo yuko karibu kurudi kufanya hesabu na watu wake. Yuko karibu kurudi. Watumishi hawana hofu, wamelewa kwa haya mambo ya mwili, wamelewa na fedha na mali na majumba na magari, wamelewa na utajiri wa dunia. Wanafanya biashara za kuwapeleka watu wengi kuzimu, wanafanya biashara za mwili, wanapanda katika mwili. Biblia inasema apandaye katika mwili atavuna mauti, atavuna uharibifu, na apandaye katika roho atavuna uzima wa milele. Wao wameamua kupanda katika mwili, wanafukia neno la Mungu chini ya ardhi. Kwa hiyo wanahubiri mambo ya dunia, fedha na mali, majumba na magari, kuoa na kuolewa. Wanahubiri uchumi, ujasiriamali, minada zinafanyika kwenye ibada zao. Wanahubiri mambo ya mwili, wanapanda neno la Mungu katika mwili ili wavune mauti yao wenyewe, na hawa nao wadanganya. Wakristo wanapotezwa, wanafurahia mambo ya mwili. Nia ya mwili ni mauti. Apandaye katika roho atavuna uzima wa milele. Hawa wawili waliopewa talanta 5 na huyu talanta 2 wakafanya biashara ya roho, wakapanda katika roho, wakampatia Yesu Kristo Bwana wetu faida. Roho nyingi zikaokolewa. Wakristo wengi wamekuwa wana wa Mungu. Dunia inabadilika, inakuwa wana wa Mungu, wanarudi kwa Mungu kwa neno hili la roho, mwili na damu ya Yesu Kristo. Mauti ya Kristo inahubiriwa, wao wanahubiri fedha na mali. Tusome neno hili mara moja, tusome zaidi. Kitabu cha Wagalatia, Wagalatia sura ya 6 mstari wa 8 unasema hivi: maana yeye apandaye kwa mwili wake Katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Watumishi wa Yesu Kristo wamegawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza ni watumishi waaminifu wanaofanya katika mambo ya Roho, wanaopanda katika Roho ili kumpa Yesu Kristo faida. Wanahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo, wanamhubiri Kristo aliyesulubiwa msalabani, wanahubiri mwili wa Yesu Kristo uliosulubiwa msalabani. Watu wautegemee huo, watu waamini katika huo. Wanahubiri damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, ili watu waitazame damu ya Yesu Kristo, watu waishi kwa kuitumaini damu ya Yesu Kristo, waamini katika damu ya Yesu Kristo. Hawa wanapanda katika Roho, wanampa Yesu Kristo faida. Hawa ni wanafunzi wa Yesu Kristo waaminifu, tena watiifu, wanaopendwa na Mungu. Lakini liko kundi hili la waasi, wachafu wa kuzimu, wanapanda katika mwili, wanafanya biashara yao wenyewe, wanajipatia fedha na mali wao wenyewe, wanamtukuza kuzimu, wanamtukuza shetani ibilisi, wanakupenda kuzimu. Sasa wanakusanya watu waliookolewa na Yesu Kristo, wanawapeleka kuzimu, wanashindana na Mungu aliyewaumba, wanafanya biashara ya mwili kwa ajili ya mauti ya milele. Ni afadhali wangeenda wao, lakini sio kuwapeleka Wakristo kiasi hicho. Lakini hata wao wajue wamefiwa na Mungu, wanapendwa na Mungu. Hata sasa wanaishi, wamepewa neema ya kubadilika. Wanaposikia mahubiri haya, wasiwe na roho ngumu, wala wasijisikie aibu. Mungu bado anawapenda, wabadilike, wafanye biashara ya roho kwa ajili ya Yesu Kristo, wasifanye habari ya mwili, mambo ya mwili, wasihubiri mambo ya mwili kwa ajili ya ibilisi. Shetani hakuwaumba shetani, ana mauti tupu. Kwa nini muende katika mauti? Yesu Kristo Bwana wetu yuko karibu kuja. Anataka kufanya biashara, anataka kufanya hesabu na watumishi wake. Utafanya biashara gani siku hiyo? Utafanya hesabu gani? Utaleta faida gani utakayosema, Bwana, nilihubiri Injili, sasa tazama hawa? Utakuwa umemwokoa nani na biashara hii ya mwili? Usitafute vya kwako, tafuta vya Yesu Kristo, kwa sababu neno hili ni la Yesu Kristo kwa ajili ya roho za wanadamu. Neno sio lako. Ndio maana unaitwa mtumishi wa Yesu Kristo. Mtumishi wa Yesu Kristo hana neno lake mwenyewe. Mtumishi wa Yesu Kristo ana neno la Mungu aliyemuumba na kumkomboa msalabani, naye anafanya biashara ya Bwana wake kwa ajili ya kuokoa roho za watu wengi ziwe mali ya Yesu Kristo. Sasa wewe unapofanya biashara ya mauti ya mwili, unafanya biashara hii, ni nani anayekuongoza? Kwa nini umewaka tamaa kama hii? Tusome Wafilipi 2 mstari wa 21. Wafilipi 2 mstari wa 21 unasema hivi: maana wote wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu. Hawa ndio watumishi waongo, hawa ndio manabii wa uongo, hawa ndio mitume wa uongo. Wanatamani fedha na mali, wanafanya kazi ya kuwa matajiri duniani kwa kuangamiza Wakristo. Wanahubiri mambo ya ajabu sana, wanafukia neno la Mungu, wanafukia talanta ya Mungu chini ya ardhi. Kwa hiyo wanatafuta vya kwao vya mwilini, vya dunia hii, na ndivyo wanavyokuwa matajiri wenye majumba na magari, lakini roho wanazoziongoza zote ni mali ya kuzimu. Wanafanya biashara ya mauti badala ya kufanya biashara ya uzima wa milele, kuhubiri mwili na damu ya Yesu Kristo, ili watu wote wawe na imani na Yesu Kristo, wamwamini Yesu Kristo katika mwili na damu iliyomwagika msalabani, kama neno la Mungu linavyosema katika Waebrania 10 mstari wa 10, katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Watu waamini katika mwili, watazame mwili wa Kristo. Lakini katika mstari wa 19 wa Waebrania 10 hiyo hiyo, mstari wa 19 unasema tunaingia mbinguni patakatifu kwa damu ya Yesu Kristo. Hii ndiyo biashara ya roho. Mtumishi yoyote anayehubiri mwili na damu ya Yesu Kristo anapanda katika roho kumpa Yesu Kristo faida. Lakini mtu anayehubiri majumba na magari anasema je, ametumwa na Yesu Kristo, lakini anahubiri majumba na magari, fedha na mali, Huyu anapanda katika mwili ili avune mauti ya milele, yeye na wale anaowadanganya. Inauma sana hiyo. Tubadilike, tumtii Yesu Kristo, tumtii Mungu, tubadilike. Maandiko yanasema katika Ezekiel 7:19, fedha yao haitawaokoa siku ya ghadhabu. Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja, fedha na mali zinazohubiriwa hazitamuokoa mtu yoyote. Siku ya ghadhabu, siku ya hasira ya Mungu inayokuja, atakapokuja kufanya hesabu na watumishi wake, siku ile inakuja, ni karibu sana. Kwa nini huo upande wa ghadhabu? Kwa nini unataka kuijaribu ghadhabu ya Mungu? Unaijua? Tumepewa neema kuishi sasa. Tumtii Yesu Kristo, tumwabudu Mungu kwa Yesu Kristo. Fedha na mali haitatuokoa, haitakuokoa siku ya mwisho, kwa sababu hiyo haikufa msalabani kwa ajili ya roho za wanadamu. Haikufufuka siku, haikufa wala kufufuka siku ya tatu. Kwa nini unahubiri fedha na mali alafu unajiita mtumishi wa Mungu? Kwa nini unawahubiria watu fedha na mali alafu unawadanganya, unasema kwamba hiyo ndiyo injili ya Yesu Kristo? Unaacha kuhubiri mwili na damu ya Yesu Kristo, damu iliyomwagika msalabani kwa ajili yao. Fedha na mali hazitamuokoa yoyote siku ya ghadhabu, siku ya mwisho. Hawa wanapanda katika mwili, mauti ndiyo faida yao watakayoirisi wao. Tusome mara moja zaidi Ezekieli 7 mstari wa 19. Watatupa fedha yao katika njia kuu ya mji, na dhahabu yao itakuwa kama kitu cha unajisi. Fedha yao na dhahabu yao hazitaweza kuwaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana. Hawatajishibisha roho zao, wala hawatajijaza matumbo yao, kwa sababu zilikuwa kwazo la uovu wao. Watumishi, mnahubiri pesa, mnahubiri fedha. Mmetumwa na nani? Hamna hata hofu. Mnatumwa na nani nyie? Mnamtii nani? Unahubiri fedha na magari, fedha na mali, magari na majumba. Umetumwa na Kristo gani? Umetumwa na Mungu gani ambaye anapinga neno la Mungu? Fedha na mali tumekwisha kuambia haitamuokoa mtu siku ya mwisho. Unawahubiria watu fedha na mali itakayowafanya wawe na mauti ya milele. Umetumwa na Mungu gani wewe? Kwa nini unamtii Ibilisi Shetani? Kwa nini unawahubiria watu mafundisho ya uasi kutoka kuzimu? Lengo lako ni nini? Tamaa ya fedha na mali. Unapanda katika mwili, unafukia talanta ya Bwana wetu Yesu Kristo chini ya ardhi. Unamjua vizuri? Umewahi kumwona Mungu kwa macho yako? Huogopi? Hujamuona Mungu aliyetuumba bado, hujamuona Yesu Kristo jinsi alivyo bado. Unawaogopa marais wa dunia, unawaogopa viongozi wakuu wa dunia, hata kuwasogelea wasogelei. Haumwogopi Mungu aliyemuumba huyo unayemwogopa. Utasema nini siku ya mwisho? Unafukia talanta ya Bwana wetu Yesu Kristo chini ya ardhi, unawahubiria watu udongo, unawahubiria watu mambo yasiyofaa ya dunia hii. Mtume Petro ameonya katika waraka wake wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 19, anasema, nanyi mfahamu hamkukombolewa kwa fedha na mali, vitu vya dunia hii viharibikavyo, bali kwa damu ya Yesu Kristo yenye thamani isiyo na ila isiyo na waa. Msihubiri fedha na mali, hubirini damu ya Yesu Kristo. Mtume Petro anatuonya, anasema, wewe huoni? Kwa nini unahubiri fedha? Kwa nini unajiita mtumishi wa Yesu Kristo? Umekabidhiwa neno la Yesu Kristo, unalifukia chini ya ardhi. Badilika, badilika, uwe mtumishi mwaminifu, uwe mwanafunzi wa Yesu Kristo. Mungu atakubariki na Mungu atakusamehe. Wakristo, ogopeni kuhubiriwa fedha, msiwe na tamaa kiasi hicho. Fedha haitamuokoa mtu. Mwamini Yesu Kristo, mtumaini yeye. Tunaposema mwamini Yesu Kristo, tunamaanisha amini katika damu ya Yesu Kristo, mwili wa Yesu Kristo. Hiyo ndiyo injili tuliyopewa tuihubiri.
Anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho kwa uzima wa milele. Mwili na damu ya Yesu Kristo. Anza leo kuitumaini, ihifadhi moyoni mwili na damu ya Yesu Kristo. Penda mwili na damu ya Yesu Kristo kuliko fedha na dunia, kuliko kila kitu. Afadhali uwe masikini, kwa sababu utakuwa tajiri Bwana akirudi. Basi Mungu akusamehe kwa yote, kwa kuwa ulifanya hivi kwa kutokujua. Mungu yuko tayari kuangalia moyo wako. Rudi, tumaini damu ya Yesu Kristo. Mkristo mwenzangu, na wewe ambaye sio Mkristo, Mungu badilika. Mungu anakupenda. Njia iko moja tu ya mbinguni. Yesu Kristo ndiyo njia ya uzima, ndiyo njia ya ufufuo. Yeye atakayefufua watu wote, huyo ndiye wa kumtumaini. Yeye ndiyo njia ya mbinguni, hakuna njia nyingine, msidanganywe. Mungu ni mmoja na njia ni mmoja. Yesu Kristo aliyetufia akafufuka akawa hai, huyo ndiye atakayekuja kufufua watu wote, na ulimwengu unajua hivyo. Kwa Wakristo na wasio Wakristo wanaelewa Yesu Kristo ndiye atakayerudi kufufua watu wote. Ndiyo maana kila anayempinga Mungu anaitwa mpinga Kristo. Hakuna mtu mwingine anaweza kusema huyu ni mpinga nani, ni mpinga Kristo, kwa sababu huyu anapinga neno la Mungu. Kwa hiyo Kristo atarudi kufanya hesabu na watu wake. Utakuwa mahali gani? Mungu akubariki, badilika. Damu ya Yesu Kristo, neema na iwe kwako, na amani na rehema na baraka zitokazo kwa Mungu wetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.